Iblis alikuwa anaenda mpaka kwenye mbingu ya saba, kwenye Baitul Maamur. Alikuwa anaenda sehemu inaitwa Maqaida Lisam'i. Basi siku moja katika masiku, fasaida yawman kama kana yas'ad, Iblis alienda mpaka kwenye Baitul Maamur, akaenda mbele ya Mwenyezi Mungu akachanganyika na malaika. Mwenyezi Mungu akamuuliza Iblis, min aina jita wa ilaika la'na, umetoka wapi ewe niliye kulani? Iblis akamjibu Mwenyezi Mungu akasema, jitu litajawal ila dunia, nimetoka kuzunguka zunguka duniani. Allah akamuuliza, kaifa raaita abdi Ayub, unamwonaje huyu mja wangu Nabii Ayub? Wa hal nilta minhu shay'an, kuna kasoro unamwona naye? Basi Iblis akamwambia Mwenyezi Mungu, Ilahi ya Rabbi, inna Ayuba ya'buduka li'annaka ataitahu si'atan fi dunya wal afiya, hakika huyu Ayubu anakuabudu wewe tu ni kwa sababu ulimpatia mali, afya na siha nzuri. Walaula dhalika lam ya'buduka fahuwa abdul afiya, angekuabudu wewe ni kwa sababu umempatia mali na utajiri. Allah akasema, kadhabta, wewe Iblis, wewe ni mwongo. Fa inni a'lamu annahu ya'buduna wa yashkuru li wa lam yakun lahu si'atan fi dunya, mimi najua ananiabudu mimi bila kumpatia hata mali wala kumpatia afya. Ndipo Iblis akamwambia Mwenyezi Mungu, Ilahi salitni alaihi, nataka unisalitishie mimi Nabiullahi Ayub. Basi Mwenyezi Mungu akampatia ruksa. Faja Iblis ila shati albahri, Iblis akakuja katikati ya bahari. Fasaraka sarqatan, akapiga ukelele wa kimataifa. Hata lam yabqa wala jiniyatun illa jtami'u indahu, hakubakia jini wa kike wala wa kiume, wote walikusanyika kwake. Wakamwambia, ma asabaka ya saidina, nini imekupata wewe mkubwa wetu leo unapiga kalele? Ndipo Iblis akaambia wale askari wenzake, fa inni wajadtu fursatan ma wajadtu mundu akhrajtum Adam min aljanna, nimepata fursa kama ile fursa nilimtoa Nabiullahi Adam katika janna. Akasema, fa'inuni ala Ayub, nisaidie leo kuangamiza mali ya Nabiullahi Ayub. Basi fansarafa mashri'aini, wale majini walijigawa kikosi mbili. Waharaku wahalaku kulu mali Ayub alayhi salatu wasalam, wakateketeza shamba na mali ya Nabiullahi Ayub yote. Basi mmoja akamkujia Nabiullahi Ayub akasema ya kwamba sahibul ghanami, yule ambaye mwenye kuchunga mbuzi, anasema mimi nilikuwa nachunga mbuzi, lakini upepo wa moto ilikuja ikaangamiza mbuzi yote, zote zimekusha. Mimi kazi yangu nimekuja kukuletea hizi habari. Huyu ako yuko kuzungumza, anakuja sahibul ibili, anasema moto ilitoka juu ikaangamiza wale ngamia zote zilikusha, mimi nimekuja kukuletea habari. Ng'ombe hali kadhalika. Fansarafa Iblis ila Ayub wa huwa qaim yusalli fil masjid. Iblis akafanya haraka akaenda kwa Nabii Ayub kwenye mlango ambaye anasali Nabii Ayub. Iblis akajigeuza kijana kidogo, akamwambia Nabii Ayub, ata'budu rabbaka fi dhurrika, unamwabudu Mwenyezi Mungu na amekudhuru tayari. Waqad arsala nara min as-samai ala jamii amwalika hatta sarat ramat, hivi saa hizi Mwenyezi Mungu ametoa moto kutoka kwa duniani, ameteketeza mali yako yote, kila kitu, mpaka watoto wako wamekuwa jivu. Ndio Nabii Ayub akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akasema alhamdulillahi alladhi atani thumma akhadha minni, nashukuru Mwenyezi Mungu alinipa mimi kisha akachukua. Nabii Ayub alipitia mtihani kubwa sana. Basi ikafika siku moja katika masiku, wakati malaika walikwenda huko Baitul Maamur, wakajizungusha wakajipiga safu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo Mwenyezi Mungu akamuuliza Iblis, min aina jita wa ilaika laana, umetoka wapi niliye kulaani? Akasema jitu litajawal ila dunia, nimetoka kuzunguka zunguka duniani. Allah akamwambia Iblis, unaona umenichongea mimi mja wangu Ayub, mpaka saizi bado anashikamana na ibada. Ndipo Iblis akamwambia Mwenyezi Mungu ya kwamba ya Rabbi, nataka sasa uangamize ngozi yake, atakukufuru mbele ya uso wako. Ndipo Iblis akampulizia upepo wa sumu Nabii Ayub alayhi salatu wasalam, mpaka mwili wake anaanza kujikuna. Basi mke wake ule wa kwanza alimtoroka Nabii Ayub alayhi salatu wasalam, akabaki ule wa pili. Ule wa kwanza alimwambia Allah tad'u Allah an yashfiak, siombe Mwenyezi Mungu akuponyeshe.
Ndipo Nabii Ayub akamweleza kwamba kam sanatan madad alayya wa ana sahihul jismi, ilipita miaka ngapi nilikuwa niko mgonjwa? Ndio yule mke wake kwanza akasema 70 aman, miaka 70 ulikuwa mgonjwa. Ndipo Nabii Ayub akamweleza kwamba astahi minallahi hata anamura alayya 70 aman wa ana marid, anasema mimi naona haya kuomba Mwenyezi Mungu mpaka ipite miaka 70 ngali bado mimi ni mgonjwa. Ule mke wake wa kwanza alivumilia ile matatizo ambayo amepata Nabii Ayub alayhi salam mpaka funza, kwa sababu inasemekana thumma dhahara ala badani Ayub judri, mwili wa Nabii Ayub ilitoa funza madudu, wasalla minu sadidi, inatoa usaha. Ndio mke wake huyo wa pili alikuwa anaitwa Rahma, akamshika Nabii Ayub. Nabii Ayub akamweleza huyo mke wake ya kwamba in kunti turidina an tadhhabi anni wa tadani hunna, afadhali kama unapenda kurudi kwenu nyumbani uende ukapumzike ukaniwacha. Akasema, lakini mwanamke akamweleza kwamba la takhafi ya saidi fa inni la adatka ma dumtu ruhi fi jasadi, usiogope we mume wangu, mimi sitakuacha maadamu roho iko katika kiwiliwili changu bado kinapiga piga. Alikuwa na subra hali ya juu sana, lakini natakana pia sisi Waislamu tuwe na subra kama mfano wa subra aliyekuwa naye Nabii Ayub wa ala nabina alayhi salatu wassalam. Nafikiri mimi sitakuwa ni mwenye kuendelea na kuchukua muda mrefu.